Yap, kama kawaida, Saidi Komba mwenyewe niko ndani ya Chanika Zingiziwa, jiji la Ilala. Nawaletea nyumba hiyo. Nyumba iko vizuri kabisa. Kama unavyoiona hapo iko vizuri, ina vyumba vitatu, ina master, ina sitting room kama unavyoona, ina kisima cha maji hapo. Hii nyumba bwana iko vizuri kabisa. Ina uwanja mkubwa, uwanja wake square mita 1000. Uwanja mkubwa sana. Unaweza kujenga nyumba nyingine pembeni, nyumba ya vyumba vinne, nyumba ya vyumba vyovyote, na uwanja ukabaki. Wai sasa bila kukosa. Kwa mawasiliano 0747 52 37 11 au 0715 57 16 90. Ya, kama unavyoiona hapo, hizo namba zote zipo WhatsApp. Wai sasa bila kukosa. Hii ni ofa, jipatie kwa shilingi milioni 10. Mazungumzo yapo. Hamna shida, mazungumzo yapo, jipatie kwa shilingi milioni 10. Yule yule Saidi Komba anaendelea kuwajali, anaendelea kuwaletea vitu vizuri, vitu vya bei rahisi kabisa. Ya, ndugu mdau wangu, nazidi kuwaletea vitu vizuri, vitu vya bei rahisi. Pia ndugu mdau usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata kazi bora, kazi nzuri. Jipatie kwa shilingi milioni 10. Mazungumzo yapo. Kama unavyoona matofali hayo hapo ya kumalizia pale juu kwenye ule uwazi, hamna shida. Ina vyumba vitatu, ina sitting room, ina master. Iko vizuri kabisa. Ya, ndugu mdau wangu, ngoja nikuoneshe kidogo mazingira ya ndani. Kama unavyoona hii ni sitting room. Ukija hapa unakutana na chumba. Hiki chumba cha pili. Kama unavyoona. Kama unavyoona dirisha hapo zipo. Sehemu ambayo madirisha bado unapigilia. Na huko ndo chumba master. Kama unavyoona chumba master rangi tayari, yani kupo vizuri kabisa. Na master yake iko vizuri kabisa. Ya, ndugu jamani, ofisi zetu ziko Chanika kwa Bwaja. Iko vizuri kabisa, wai sasa bila kukosa. Sasa naamua kuonesha mazingira ya eneo jinsi lilivyo. Linaanzia hapa. Yani miembe yote hiyo, visamvu vyote viko ndani. Lote eneo lake hili. Midizi yote, migomba hiyo iko ndani. Yani eneo kubwa kabisa. Una uwezo kufanya chochote. Kama unavyoona ndugu mdau. Lote eneo lake. Eneo ni kubwa kabisa. Maisha ni nyumba, pia nyumba iwe na eneo. Na huu ni mtaa. Yani huu ni mtaa. Ukija unaingia tu. Nyumba ile pale. Nakuja mpaka hapa kwenye mti hapa. Alafu unapita humu. Yote eneo lake. Lote eneo lake. Yaani ni eneo kubwa sana. Hapa kuna public toilet ya nje. Ya. Mpaka hapa. Ndugu wadau, watu wote mnakaribishwa jamani. Asanteni sana. Usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata kazi bora, kazi za bei rahisi kabisa. Asanteni sana. Nawatakia siku njema. Usafiri masaa 24. Yani ipo karibu na stendi, ipo karibu na shule, ipo karibu na hospitali. Asanteni sana.